Mungu amekupa.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Amani uliyo nayo ni Mungu amekupa.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Furaha uliyo nayo ni Mungu amekupa.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Ni Mungu wa neema amenipa amani.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Amani uliyo nayo ni Mungu amekupa.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Mungu wa neema amenipa ufunguo wangu.
Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Chezea Yesu.
Nyasacha wara nono. Ni wara nono. Ngima lomba, ngima polo lomba. Ni wara nono, gwenile lamo ni wara nono. Piga vigele. Ni wara nono. Ni wara nono, gwenile lamo ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono.
Kwa Yesu kama ni wa neema jamani. Ruka kwa Yesu jamani. Vigelegele kwa Yesu. Nimsikie vigelegele kwa Yesu. Mapepo yote laana zote mitungi yote uchawi wote maneno yote mapepo yote laana zote uchungu wote
Katika maeneo ya Maridadi.
Amina.
Nina heshima kwao na ninawaombea kwamba Mungu azidi kuwatumikia.
Amen.
Sisi ni sehemu tu ya mwili wa Kristo.
Amen.
Na lile ambalo tumelileta katika mji huu silo jipya.
Yes. Aha.
Na hatujajitengenezea.
Aha.
Maana hata kama tungelijitengenezea yote yangelikuwa upumbavu.
Ndio.
Amen.
Lakini lile ambalo tumelileta tumepewa na mbingu.
Amen.
Tumepewa na Mungu.
Amina.
Nilisema jana ya kwamba hatujajileta tu.
Aha.
Wala si mtu ametuleta.
Aha.
Nyuma yetu hatuna mzungu.
Aha.
Wala hatuna watu wenye madaraka.
Aha.
Na hata hiyo dini tumeambiwa Sanctuary of Praise. Tumetembea tu na hilo jina kwa sababu ya serikali.
Amen.
Isingelikuwa serikali hatungelitaja hata.
Amina.
Tungemtaja Kristo peke yake.
Amen.
Lakini kwa sababu serikali ilipangilia kwamba ili tuhubiri tujitambulishe na wao. Basi ukienda kwa daftari za serikali utatupata tunaitwa Sanctuary of Praise.
Amen.
Nimesema ukienda kwa daftari za nini? Za serikali.
Yes.
Lakini Sanctuary of Praise haiko katika daftari ya mbinguni.
Hiyo ni 100%.
Mtu hujanisikia.
Kwa mbinguni hakuna Sanctuary of Praise.
Ninaomba nyinyi wenye mmekaa tafadhali kuja dunia hii. Naomba hivyo katika jina la Yesu. Amen.
Yaani mbinguni hakuna neno Sanctuary of Praise.
Wapenzi, tumekuja hapa na agizo la Mungu.
Amina.
Amen.
Kama vile mumeonyeshwa hapa daraja Mungu ametumia sisi kukuja hapa.
Amen.
Hata kweli ukitumia akili yako mzuri vile watu wamezoea, sidhani kama mtu, ndugu yangu karibu Kibet, unaitwa ni Rotich, vile tumezoea hatungeliweza kutumia huyu kijana sisi kukuja Maridadi. Na ningependa utambue ya kwamba njia ya Mungu si njia ya mwanadamu.
Kweli kabisa.
Mtu haujanisikia.
Njia ya Mungu sio njia ya mwanadamu.
Anavyowaza Mungu si anavyowaza mwanadamu.
sivyo alivyowaza mwanadamu. Amina.
Yawezekana huyu kijana hana ushuhuda mzuri katika maeneo haya.
Aha.
Lakini Mungu amemtumia yeye kutuleta sisi kwa mji huu.
Amina. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kijana, ukimwinulia Mungu moyo wako,
Amina.
Mungu atakufikisha kwenye uzima.
Amen. God bless you.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nimesema hivi ili ujue hatujakuja kwa sababu tumebebwa na yeyote.
Aha. Amina.
Tumebebwa na Mungu peke yake.
Amina.
Na ametupatia ujumbe tu mmoja.
Aha.
Kama vile alivyowaelekeza mitume wa wakati.
Aha.
Sambuli ya ndugu yetu Paulo.
Aha.
Akiwa katika nchi ya Filipi.
Aha.
Akihubiri Injili.
Aha.
Lakini kwa kiwango Roho akamzuia.
Aha. Aha.
Akasema, Paulo, usihubiri Injili Filipi.
Aha. Aha.
Naomba uhame.
Aha.
Inua macho yako.
Aha.
Paulo akasema, niende wapi?
Aha.
Kisha akiwa kwenye usingizi, Mungu wa neema yeye aliye na njia zake kuzungumza kwa watoto wake, Anaweza zungumza kwako kupita kwa ndoto.
Akaondoa maono. akamwambia, kweli, God bless you. God bless you. God bless you.
Anaweza zungumza kwako kupita kwa wajumbe kama mimi.
God bless you. God bless you.
Anaweza zungumza kwako kupita kwa malaika.
God bless you. Aha.
Anaweza zungumza kwako kupita kwa njia yoyote ile.
Amina.
Iko siku wakati alitaka kudhihirisha mapenzi yake, nabii mmoja akawa amezuiliwa macho yasione, akawa amekalia mwanapunda akiwa kwenye barabara. Yesu wa neema atimizaye kusudi lake bila ruhusa ya mtu yeyote, akashuka wakati huo, akamwambia huyu kiongozi, unamuumiza punda bure, unadhulumu punda bure.
Amen. Amina. Bila Bure.
Ili hali alikuwa anamnyanyua, kisema punda, wacha kiburi.
Amina. God bless you so much.
Sikia, Bible inasema punda akafungua kinywa na akasema, mtu, mfalme, mtumishi, nabii, nimekutumikia miaka hii yote, sijawahi fanya kiburi, unaniumiza bure.
Mfalme,
Ni punda anazungumza, akasema, mbona huoni malaika ako mbele yangu?
God bless you.
Ameshika upanga tayari kuniua nikienda.
God bless you.
Nisikize.
Nasikiza.
Mungu anazo njia za kumfikia mtu wake namna anavyopenda.
Njia mingi. Amen.
Ewe mtu wa mji huu, nisikize mtu wa Mungu.
Nakusikiliza. Nakusikiza.
Ewe mwanamke wa mji huu, sikia haya.
Nakusikia.
Ewe mwanamume wa mji huu, ni Mungu ametuleta na kusudi moja.
Amina.
Mungu amewahurumia kizazi kichanga cha mji huu ambao wametumikishwa vibaya na wazazi wao na wakubwa wao. Wametumikisha watoto vibaya, wakasababisha watoto wetu wamekuwa makahaba, wanafanya usherati kila mahali, wamelala kwa haya maiti, wamelala kwa haya manyumba, wamelala kwa hizi lodging, hata wengine wamerepiwa kwa sababu ya mienendo mibaya waliowapatia wazazi wao.
Amina. Amina.
Nilipozungumza ujumbe huu, kisha nikarejea nyumbani, Roho wa Mungu akanishukia, akasema, nenda ukathibitishe, maana kabla sijamwaga hasira yangu, nenda ukawaonye, na yule atakayesikia akatubu njia yake, mimi nitamrehemu na nitafunga mlango wa kifo, nitayafunga mauti, nitafunga.
God bless you. Nenda ukaseme. Atubu. Repent. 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 Repent.
Jesus.
Repent. Repent.
Sikia watu wa Mungu, sikia watu wa Mungu.
Repent. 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 Tubuni.
Hallelujah.
Tubuni. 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 Repent. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mungu anauliza.
Yes.
Nataka kutumia
Asante Yesu. Asante.
mstari mmoja katika kitabu cha nabii.
Yes.
Nabii
Asante Yesu. Asante Yesu.
Isaia mlango wake wa 28,
Asante kwa nguvu zako.
Yes.
na ninataka kusoma kifungu cha 7.
Yes.
Unaweza,
Asante Yesu. Asante Yesu.
unaweza,
Asante Yesu.
unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Amen. Amen.
Isaya.
Naomba urudishe sauti chini kidogo ya mziki,
Isaya. Asante Yesu.
lakini usikome kumpatia Mungu hiyo ibada ya maabudu. Isaya nabii mlango wa 28, tasumia kifungu kimoja tu peke yake. Nilisema ya 7, lakini naomba kwa sababu muda wetu umesonga sana, naona ni 11:37, nataka tutumie mstari wa 9.
Peke yake, kisha nitahubiri. Naomba usome ndugu,
Isaya 28 mstari wa 9 anasema hivi: atamfundisha nani maarifa?
soma. Whom shall he teach knowledge?
Atamfahamisha nani habari hii?
And whom shall he make to understand doctrine?
Je, ni wale walioachishwa maziwa,
Them that are weaned from the milk
walioondolewa matitini,
and drawn from the breasts. Mungu abariki maandiko.
Amen.
Baba wa utukufu,
Asante Yesu,
Mungu wa neno lako,
tunakubariki,
wewe ni Mungu wakati wote.
Tunakupenda Yesu,
U Mungu jioni ya leo,
tunakuheshimu,
katika eneo hili nzima, especially mahali hapa tumepasimamia kufanya huduma.
tunakufurahia. Asante Bwana, Kweli.
Wewe ni Mungu. Tunatangaza kwamba hatuna Mungu mwingine, na iwapo wapo wote ni sanamu, na tunajitenga na kila aina ya ibada hiyo, kwa sababu tunaye Mungu mmoja peke yake
Mina, Mina, jina la Yesu.
Kristo Yesu
anayeitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Asante Baba.
Tunakuabudu jioni ya leo.
Asante Bwana.
Asante, tangu mwanzo wewe umeongea,
Mina.
Asante Mungu wetu.
umeongea hadi siku ya leo, na sauti yako itabaki hivyo masikioni mwa kila mwanadamu hadi kiama, na siku utakuja
Aha, Kweli. Kweli. Kweli.
kulichukua kanisa takatifu katikati ya madhehebu na kila aina ya vitu vyote vya hapa duniani, lichukue kanisa nyumbani.
Yes. Mina. Kweli.
Baba, umetupa sauti na neno la unabii.
Yes. Mina.
Wakati huo uliongea kwa kinywa cha nabii Isaia, leo kwa kinywa changu.
Yes.
Baba, ninapolizungumza hili, lipatie kibali, na kwa kuwa kwa neno lako wewe huhudumia maisha.
Mina. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
Yesu, iwe hivyo.
Kweli Bwana.
Huyu kijana ahudumiwe, huyu dada ahudumiwe, huyu ndugu ahudumiwe.
Kweli Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu.
Na wale ambao wamepungukiwa na haya maarifa ambayo Roho anadai, Yesu, naomba yadhihirishwe, yafunuliwe, yawe bayana ndani mwa mmoja huyu atakayesadiki habari hii.
Kweli. Kweli. Asante. Kweli. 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 Kweli.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Yes. Kweli.
Tunakusherehekea Bwana, tukiwa na ujasiri ndani mwetu, maana wewe u pamoja nasi na hakuna nguvu kinyume ina uwezo, hakuna nguvu kinyume ina mamlaka.
Asante Bwana. Kweli. Mina. Asante. Kweli.
Tuna mamlaka juu yetu, tuna nguvu juu yetu, tuna mafuta juu yetu, tuna roho juu yetu.
Jina la Yesu. Jina la Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Asante Baba, tukuzwe na uhimidiwe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wenye matatizo wanahudumiwa, wagonjwa wanahudumiwa, walio na mashaka wanahudumiwa, wasio na amani wanahudumiwa, wanaokuhitaji wanahudumiwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Nazareti.
Baba, yatende mapenzi yako kwa utukufu wa jina tulilopewa la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tunakupenda. Tenda Baba. Asante Bwana. Asante Yesu.
Ninaomba, amen.
Amen. God bless you.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki wapenzi, kama vile ambavyo wengi wetu wamekwisha sema, na vile vile nitarejelea, hatujaleta kanuni yoyote, hatujaleta liwalo lingine, wala hatujakuja na sarakasi yoyote, hatujakuja na nia nyingineyo. Lengo lililotuleta mahali hapa ni moja peke yake, kuwa Mungu akomboe maisha ya watoto wake katika mji huu.
Amina. Amen. Asante.
Wazazi mko hapa, na hili nitaliongea wazi tena, nilirudie kwa sauti kubwa ili mtu ajionye.
Amina. Amen. Rudia. Rudia.
Yes.
Siku hiyo usiseme sikusikia.
Aha.
Ninarudia na unisikize.
Nakusikiliza.
Ni ile tu tuna heshima, na hiyo heshima ni kwa ajili ya Mungu.
Aha.
Amen.
Wazazi wa maeneo haya, kuna wazazi katika mji huu wametumikisha watoto wao vibaya, wakawafundisha watoto wao njia za kikahaba, wakawafundisha watoto wao njia potovu.
Amina.
Yawezekana umemtumia kwa vile ulivyodanganywa na shetani,
Kweli.
Ndio.
ukafikiri unafanya faida ya mwendelezo wa maisha yako. Lakini ninaomba ulisikie onyo hili kabla hakujanyesha hasira ya Mungu. Mpenzi, una nafasi ya kutubu na kuacha hiyo njia.
Amen.
Unayo nafasi, na iwapo hautafanya hima, mauti.
Kweli. Amina. Yako na mbele.
Iwapo hautafanya haraka, kifo.
Amina.
Amen.
Iwapo hautasikia hili, Mungu ameghadhibika.
Amina.
Naomba mtu anisomee huo ujumbe niliyojaliwa usiku na Mungu katika Hosea mlango wa 4. Na nilipojaliwa kusoma hiki kitabu katika njozi, niliamka na nikaombea mji huu sana, na nikasema, Bwana wa rehema, urehemuye maisha ya watu wako, rehemu maisha ya watoto wachanga katika kitongoji cha Maridadi. Maana wazazi wametumikisha watoto wao hata ambao kisheria hawajafika miaka ya kujihusisha na wanaume, lakini wamewalazimisha kuingia katika maisha hayo. Amen.
Amen.
Muona mzee rafiki yangu na Shali.
Amen.
Wewe simama hapo mimi nihubiri injili bwana. Yeah.
Amen.
Amen. Ndugu, nimesema nisomee Hosea mlango wa 4 kuanzia penyewe.
Kuanzia ngapi kaka?
Hilo ni onyo ambalo Mungu ameliweka kwa mji huu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Amen.
Hosea 4 kuanzia penyewe.
Mungu aliponitembelea usiku na huu ujumbe na akathibitisha ya kwamba si wewe ulikuwa unazungumza, ni mimi nilikuwa ninaweka wazi matendo na tabia za watu wangu katika mji huo. Nasikia watu wa Mungu, kila mara tangu mwanzo Mungu amepeana ujumbe kabla hajafanya jambo, na Mungu amewatumia watumishi wake manabii, Mungu amewatumia watumishi wake mitume kupeleka ujumbe huu.
Amen. Amina. Amen.
Amina.
Nasikia ukisoma maandiko vizuri, na ndio maana hatujakuja na michezo yoyote.
Aha.
Na iwapo kwa njia moja au nyingine umeona kwetu michezo, utuwie radhi sana,
Amen.
Amen.
maana ni ujumbe wa Mungu tumeubeba.
Amina.
Amen.
Kila nabii alipoenda mahali, mambo mawili Mungu aliyatia kwa ulimi wake:
Amina.
Amen.
Amen.
maneno ya kuonya watu waachane na maisha ya uovu,
Amina.
Aha.
na maneno yanayoshukisha baraka za Mungu.
Amina.
Amen.
Na hilo ndilo mitume walilipokea na wakalipeleka kwa mataifa.
Amina. Amen.
Amen.
Yeye anayekubali na kutubu hupokea baraka za Mungu,
Aha.
Amen.
Amen.
baraka za kiroho kwanza, na vile vile baraka za kimwili.
Amen. Aha. Amen.
Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeyatenda haya yote.
Aha. Amen.
Mtu wa Mungu, Usidanganywe.
Aha.
Watu wengi wamedanganyika, wakaiondokea njia ya Mungu, wakadhani tukienda njia ya gizani ndipo tutanawiri haraka.
Aha. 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 Aha.
Hata wengine mkaendea wachawi ili mjitajirishe, wengine mkaenda kwa waganga ili mjitajirishe, wengine mkawaendea wapiga ramli ili mjitajirishe, wengine mkauza mili yenu vibaya ili mjitajirishe.
Aha. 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 Amina. Aha. Amen.
Lakini nisikize watu wa Mungu, utajiri wa duniani usio na Mungu ni majuto, maana mwisho wake ni kilio na hukumu.
Nisikilize. Aha. Ni madhara. Aha.
Maana mwisho wa njia hiyo ni mauti, mtu wa Mungu.
Ni mauti. Ni mauti.
Hivi nisikize, tunazo baraka za faraja.
La kusikiliza. Amina.
Utabarikiwa kiroho na utabarikiwa kimwili.
Aha. Amen.
Wengine wetu hatukufaa, lakini Yesu alipobisha kwetu na sisi tukampokea.
Aha. God bless you. Amen.
Hivi tunaitwa Bwana, hivi tunaitwa, hivi tunaitwa hata tuna wewe.
Aha. Amina. Amina. Aha. Kweli.
Amen.
Yesu wa neema yote.
Hallelujah.
Soma Hosea mlango wa 4.
Naomba ukasikilize kwa makini. Hosea 4 kuanzia penyewe.
Soma.
Lisikieni neno la Bwana.
Si mimi ninazungumza, ni mbingu zinaongea. Zinasema ya kwamba ewe mwanadamu, laiti ungelifungua sikio lako.
Amina.
Ewe kijana mdogo, laiti ungelifungua sikio lako.
God bless you. Aha.
Ewe mama, laiti ungelifungua sikio lako.
Aha. Amina.
Hata wewe mfanyi biashara, laiti ungelifungua sikio lako, ukasikie sauti ya Mungu, ukasikie kile Mungu anasema.
Aha. Amina. Amen. Aha.
Na anasema kwa sababu gani?
Aha.
Kabla hajatimiza.
Aha.
Maana elewa hili, maandiko yanasema baada ya maisha haya kila mwanadamu utaingia hukumuni, kila mwanadamu utaingia hukumuni, kila mwanadamu utaingia hukumuni.
Aha. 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 Utarudi. Aha. Utahukumiwa. Atahukumiwa. Hakuna kuwepa.
Swali ni je, utakapoingia hukumuni utashinda hukumu au utashindwa na hukumu?
Aha. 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 Aha.
Amen.
Utaepa landlord au utaepa hukumu?
Ah!
Aha.
Tuko na kikundi cha watu miongoni mwetu kilichopotoshwa, kikafundishwa vibaya, wakadhani tuishi tu, tufanye mambo yetu, tuponde raha, tuvunje mifupa, tutembee na wanawake, tutembee na wanaume, tuchunge mila zetu.
Aha. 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 Aha.
Mnachunga kila kitu, mkidanganywa ya kwamba siku nitakufa, nitafanyiwa sala, nitafanyiwa misa, nitafanyiwa ibada, nipelekwe paradiso.
Aha. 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 Aha.
Pumbavu wa jehanamu, sikia sauti hii.
Aha. Nasikiliza.
Bible inasema kila mmoja wetu anayo appointment na Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Siku moja utaingia hukumuni.
Aha. Aha. Utaepa polisi njiani au utaepa hukumu?
Ah!
Utaepa kanjo au utaepa hukumu? God bless you. Utaepa pastor au utaepa hukumu?
Nisikize watu wa Mungu, hauna nafasi ya matengenezo mengine nje ya maisha haya.
God bless you. Aha. Kweli. God bless you.
Hauna nafasi ya kutengenezwa nje ya maisha haya.
Aha. Aha. God bless you.
Mpendwa, usidanganywe hadi siku watakukunja kwa kitambaa, wakuingize kwenye lile sanduku, wakuingize kwenye jeneza, wakuteremshe kaburini na upumbavu huu ya kwamba nitakuja kufanyiwa ibada, niombewe.
Aha. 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 Aha.
Nikwambie, wacha hata padri wa Maridadi, wacha padri wa parokia, wacha mchungaji wa maeneo, wacha kardinali, wacha Baba Mtakatifu, hata jeshi la shetani lote likuje, hakuna sala itakutengeneza
Aha. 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 Wakati unakufa
Ndio.
iwapo umeondoka katika maisha haya.
hakuna, hakuna. God bless you so much. Hata death dot referent.
Wacha kuishi kwa kiburi,
Aha. God bless you so much.
Amen.
wacha kuishi kwa majivuno,
Aha.
wacha kuishi kana kwamba hautakufa.
Aha.
Wacha kuishi ni kama wewe ndiwe Superman and Superwoman.
Aha.
Remember, you are just dust like any other man, like any other human.
Kumbuka wewe ni kama tu mtu mwingine yote.
Wewe ni mavumbi.
Wewe ni mavumbi tu. God bless you so much.
Wacha kuishi kwa maringo.
Aha.
Wacha kuishi ni kama wewe ndiwe permanent person hapa duniani.
Amina.
Laiti ungelijua miaka yako imehesabiwa.
Aha.
Bible inasema katika Zaburi 90 tumepewa miaka 70 peke yake, na wale walio na nguvu watajaliwa kufika 80, na ukifikisha pale wewe kuondoka utaondoka.
Aha. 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 Amina.
Bible inasema utaondoka, lakini angalia hata kiburi walicho nacho wanadamu.
Utaondoka. Aha.
Wengi wanakufa hata kabla hawajafika miaka 50.
Aha.
Wengi wanakufa hawajafikisha miaka 30.
Amina.
Wengi wanakufa wewe.
Amina.
Ewe.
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 Ehe.
Ekhabusi lwasi.
Ewe nekesa.
Ola ekhabusi.
Ewe.
Royo.
Ekhabusiri. Ekhabusiri we.
Royo.
Ewe rurira busiriwe. Rurira busiriwe nobobo.
Amina.
Ewe ne bakhakhurira mubilindwa tawe. Khorura mubusiru. Mala noli nelimanya lino nowulile kumumilo kuno.
Wekanile.
Wekanile bunyalu bwo. Wekanile bubwoni bwo. Repent all of your wickedness. Repent all of your evil and sinful character. Come on.
God bless you so much.
Amen.
Yesu wa neema.
Amen.
Amen.
Yesu wa neema.
God bless you.
Amen.
Watu wa Mungu, kama kuna kitu huwa kinafariji moyo wangu, na hata nihubiri kama mwenda wazimu.
Nakusikiliza. Aha.
Ndio.
Aha.
Iko siku Mungu aliponipatia huu wito, kijiji chetu walinikataa, wakasema kijana ya Filipo amerukwa.
Aha. Aha. Aha.
Lakini sikia vizuri, nilitembea usiku wa manane barabarani nikihubiri, nikatembea mchana nikihubiri hii Injili.
Aha. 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 Amina.
Watu wakaniogopa, wakasema kijana aliondokewa na akili.
Aha. Aha.
Kumbe sikia, kwa kazi ya Jehova katika maisha yangu, hii kwa kazi ya Jehova, na Mungu akishajidhihirisha, nisikie maridadi, hili Mungu amelithibitisha.
Aha. Aha. Amina. Aha. Amina. Aha. Amina.
Wewe ukatae usikatae, wewe uyapinge haya.
Aha. Aha.
Tuko hapa kwa agizo la Mungu, tuko hapa kwa amri ya Mungu, na lile ametaka likamilike, wazee wapinge.
Aha. Amina. Aha. Wakatae.
Wewe wenye mamlaka wa mji huu wanaotembea wakisema sisi ni wenyeji, hata mkipinga, hauna mamlaka juu ya Mungu,
Aha. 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 Amina.
hauna mamlaka juu ya Mungu.
Kweli.
Nisikie wewe
Ndio.
Nakusikiliza.
unayeonekana kama simba wa mji, unaonekana kama ndovu wa mji, wewe ndiwe nyati wa mji, hata huna aibu, wewe ndiwe nyoka wa mji.
Aha. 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 Aha.
Sikia habari hii.
Aha.
Yehova, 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 yeye aliye na jicho la kuona mbali hata kabla hujaona.
Aha. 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 Aha.
Ndio.
Come on.
Amekwisha kuona.
Come on.
Aha.
Amen.
Come on.
Amen.
Aha.
Come on.
Aha.
Amen.
Watu wa Mungu nisikie.
Ndio.
Aha.
Na jioni ya leo, hata nyinyi viongozi msinipimie bwana.
Aha.
Ndio.
Don't measure it for me.
Aha. God bless you.
Amen.
Don't measure it.
Amina.
Ndugu, ndugu, hata ukichoka wewe teremka.
Aha. Aha.
Tutakutana.
Aha.
Mimi niseme ujumbe wa Bwana.
Amen.
Amina.
Mungu anaomboleza
Ndio.
Amen.
kwa sababu kuna wanaume na wanawake hapa wametumikisha vibaya watoto wa Mungu.
Aha. Aha.
Wamefanya watoto wa Mungu wamekuwa makahaba.
Aha.
Wamefanya watoto wa Mungu wamekuwa vichakazi.
Aha.
Wamekuwa wafanyikazi wa mitaro.
Aha.
Nisikize vizuri, hata wale watoto tungelijivunia umegeuza mienendo yao.
Aha. Aha. Aha.
Sikia vizuri, hii ni sauti ya Mungu na juu yako kama utaacha hukumu, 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 hukumu.
Nakusikiliza. Aha. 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 Iko mbele yako. Iko mbele yako. Iko mbele yako. Iko mbele yako.
Wewe ni mwanamume gani?
Aha.
Wewe ni mwanamke gani?
Aha.
Wewe Wewe, sikia watu wa Mungu, historia inatuonyesha tulikuwa na wanaume wa aina hiyo waliofanya mambo kwa kiburi, wakitangulia na Nimrod aliyekuwa na kiburi kikubwa mpaka akajenga mji wa Babeli na akatoa amri watu wakamwabudu yeye na waache kumwabudu Mungu.
Aha. Aha. Nakusikiliza. Aha. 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 Aha.
Mungu kutoka mbinguni akaangalia akasema, hivi kweli ewe ewe,
Aha. Aha. Ewe.
Wewe.
nisaidie kuuliza mtu ya kwamba ni hivi kweli ewe,
Eh. Hivi kweli. Ewe.
tembea kifua uchi, tembea matako uchi, tembea tumbo uchi, na tembea mapacha uchi mbele ya watu.
Aha. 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 Kuna hukumu.
Sikia vizuri, unaanika aibu ya hukumu yako na unaenda kuhukumiwa.
Aha. Aha. Amina.
Nimrodi alishushwa.
Aha.
Haujanisikia?
Aha.
Imesema Nimrodi aliteremshwa.
Amina.
Wewe, Nimrodi aliteremshwa.
Aha. Aha.
Tuko na mtu anaitwa Delila, mwanamke stadi wa kuwapokonya wanaume wa watu.
Aha. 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 Aha.
Ndio.
Eundekeresie orumikhira bitwaya byokhutibya basecha be babandu, orumikhira bitwaya byokhutibya babana be babandu, orumikhira bitwaya bya ewewe, ewe, ndekeresie bulayi, endalo eliyo hata sechili chinda ta, sechili chinda chikhakhulume ta.
Ewewe. Ewe.
Ewe.
God bless you so much.
Hallelujah.
Bible inasema, sikia ndugu, soma.
Aha. Lisikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli,
Sikia neno la Bwana enyi watu wangu.
Yes.
kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi.
Weka breki kwanza, sikia vizuri.
Amen. Aha.
Israeli lilikuwa kanisa la kwanza la Mungu duniani
Aha.
Yes.
Amina.
katikati ya wanadamu.
Ndio.
Wale mnanisikia, tupungiane, naomba.
Amina.
Asante wapenzi, asante ndugu zangu,
Amina.
Asante.
Amina.
asante wadada,
Amen.
Amina.
ninawaombea baraka na heri ya Bwana.
Asante.
Amen.
Barikiwe.
Israeli ndilo kanisa la kwanza.
Aha.
Wacha hawa wamekuja juzi, wanaotudanganya ni dini yetu ndiyo kubwa, ndiyo ya kwanza duniani. Ninyi hamjui, ninyi hamjui.
Hakuna. Amen.
Na kama ni dini ya kwanza, basi ni ya shetani, maana Mungu hana makanisa mawili.
Ehe. Ndio.
Mungu ana kanisa moja peke yake.
Amen.
Wewe haujanisikia?
Aha.
Wacha nirudie.
Amen.
Dada wa kibanda ubarikiwe.
Amina.
Naomba pia usikie haya maneno vizuri.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Israeli ni kanisa la kwanza la Mungu katikati ya jamii ya wanadamu.
Ndio.
Amen.
Mungu mwenyewe alianza hilo kanisa katika Abrahamu baba yetu. Amina.
Ndio.
Amina.
Eh? Nani?
Ehe.
Nisikie vizuri.
Hey.
Na mimi nina imani, maana kila analolisema Mungu yeye analiamini mwenyewe.
Ndio. Yes. Amina.
Amen.
Hata wewe kama utakataa, Warumi mlango wa 4 inasema wanadamu wote wawe waongo, lakini mimi niwe mkweli.
Aha. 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 Aha.
Amen.
Nisikize, Mungu ni mwaminifu
Amina.
Amen.
Amina.
na yeye ni wa kweli kwa kila analolisema.
Amen.
Amina.
Akishalisema lolote, yeye analiamini.
Aha.
Amen.
Amen.
Nisikie watu wa Mungu,
Aha.
Amina.
aliposema Sodoma na Gomora kuwake moto, aliamini hilo neno
Aha.
Amina.
Kweli.
na Sodoma ikawaka.
Ndio.
Amina.
Wewe hujanisikia?
Kweli.
Amen.
Na hii maridadi nisikie, kama vile Mungu amenena kwa ulimwengu mzima,
Aha.
Yes.
Amen.
kama hamutatubu kutawaka moto.
Aha.
Amen.
Amina.
Haujanisikia kutawaka?
Aha.
Amina.
Haujanisikia kutawaka?
Aha.
Amina.
Hata kwa wengine kumeshawaka,
Amen.
Aha.
na kabla hakuja kuunguza, fanya hima ukajiokoe,
Aha. Rudi nyumbani.
Amen.
fanya hima ukokoe,
Rudi nyumbani.
Yes.
fanya hima.
Rudi nyumbani.
Mungu ndiye alianza kanisa la kwanza
Yes.
Amina.
duniani.
Ndio.
Kweli.
Alipomalizana na kanisa la kwanza, kwa Kwa sababu sina wakati.
Aha.
Ndio.
Aha.
Akaleta kanisa la pili, na kanisa la pili ni kanisa la mitume
Amen. Aha.
Ndio.
Amina.
lililoanzwa na Mungu mwenyewe
Aha.
Yes.
Yerusalemu siku ya Pentekote.
Aha. Aha.
Come on.
God bless you.
Amen.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hata nisikie watu wangu, hata wale mlio na madaraka juu yangu,
Aha.
Yes.
wakubwa wangu wa Sanctuary of Praise, hakuna mwanzilishi mwingine wa kanisa kama si Yesu.
Ndio. Amina. Hey.
Mtu acha nisikia.
Amen.
Ah.
Amina.
Najua nimetaka kubwa yangu pia nikuone ukikubali, lakini haujakubali. Nisikize Bwana, nisikize.
Amen.
Nakusikiza.
Kabla ya Sanctuary of Praise kanisa lilikuwa hapa.
Eh. Amen.
Amen.
Haujanisikia?
Aha.
Amen.
Kabla ya hizi dini na madhehebu haya yote, Yesu alikuwa na kanisa lake.
Mm.
Amen.
Amina.
Nasikia watu wa Mungu?
Amen.
Aha.
Ndio maana tuko na mwito huu kwa kila mmoja,
Amina.
Amen.
ajiingie, ajiingize
Ndio.
Amen.
au aingie
Amen.
Amen.
kwenye kanisa hili.
Amen.
Amina.
Kama nilisikia watu wa Mungu,
Yes.
Aha.
alisema katika Yohana mlango wa 10
Ndio.
Aha.
ya kwamba mlango ni mmoja,
Aha.
Amen.
njia ni moja,
Yes.
Aha.
na anayepita njia nyingine
Aha.
Hey.
ni mwizi tena mnyang'anyi.
Aha.
Nyang'anyi.
Na ufa mwitu.
Lakini mwana kondoo huingia katika zizi,
Aha.
Ehe.
huingia katika kanisa akiipita njia hiyo peke yake.
Aha.
Ehe.
Amen.
Wacha upumbavu wa wanadamu
Hey.
Aha.
wale wanaotudanganya
Ndio.
Aha.
hadi Nairobi.
Hey.
Aha.
Mtu atatoka Busia,
Ndio.
Aha.
mwingine atoke Garissa, mwingine atoke Kitale,
Aha.
Toboa.
Aha.
tukutane Nairobi.
Ndio.
Aha.
Haya ni mambo ya duniani,
Ehe.
Aha.
na mambo ya duniani
Ndio.
Aha.
hayana uhusiano na mambo ya mbinguni.
Hey.
Aha.
Sikia mambo ya mbingu,
Hey.
Aha.
njia ni moja.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amina.
Wewe hujanisikia?
Amen.
Nakusikiza.
Nimesema njia ni moja.
Njia ni
Hey.
Amen.
moja.
Wapendwa, njia ni moja.
Hey.
Aha.
Amen.
We only have one way.
Amina.
I say it, we only have one way.
Hey.
Amina.
The only way to get there is one.
Yes.
Aha.
The only way to get in the life is one.
Aha.
Amina.
Amen.
The only way into eternity is one.
Yes.
Aha.
The only way for you to see or to meet your God is one.
Yes.
Amina.
Amen.
Yesu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu.
Tusalamiane tena watu wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wa Maridadi tena tusalamiane.
Amen.
Amen.
Sasa nawaona wazee ndugu zangu wamekaa pale. Mungu awabariki wapendwa.
Amina, amina.
Ninawapenda sana.
Amen.
Naelewa ni nyinyi ndiyo sababu sisi kukuja hapa.
Ndio. Aha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Afume Kristo.
Iko siku moja nimeenda kuhubiri Taveta. Na nilipokuwa nahubiri mahali kunaitwa Lanti kabla ya Mwatate, kukapinga sana, kukapingwa injili tuliyokuwa tunaihubiri na mzee mmoja, sikuwa nimemjua mwanzo, kumbe alikuwa mwanadini Muislamu, anaitwa Ramadhan Rashid. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndugu, ni nini kinakuhangaisha? Achana na mahangaiko, wewe rudi hapa usomee mimi maandiko.
Amen.
Rudi huku, wenye wafanye shughuli zao wafanye wewe. Na kama uko na shughuli zako waache kusumbua sisi, tuko kwa ibada.
Amen.
Amen. Mm.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Eh?
Mina.
Yesu wa neema.
Amen.
Amen.
Alikuwa na upinzani mkubwa sana.
Yes.
Kapinga mpaka akaja mahali tulikuwa tunapumzikia.
Ndio.
Katuletea kihoja kikubwa sana.
Mm.
Nusura ya kutaka kuleta vurugu.
Mm.
Na tukamwambia mzee, sikia.
Mm.
Sisi injili tulipewa injili ya kiroho.
Ndio.
Nasikia haya maandiko tukamsomea.
Mm-hmm.
Maana nilikuwa na mwenzangu.
Yes.
Tukamwambia ndugu, vita vyetu si vya damu wala nyama.
Yes.
Hatujakuja kupigana mangumi hapa.
Ndio.
Ha?
Mm.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitoe tahadhari tena.
Mm.
Nitoe ujumbe huu tena.
Yes.
Huu ujumbe Mungu aliniongelesha.
Ndio.
La kuharibu sana.
Mm.
Wakati nimekuwa nazungumza nikalikumbuka hili ambalo sijalimaliza.
Ndio.
Mji huu tuko na viongozi wa makanisa ambao vile vile wamehusisha watoto wa watu katika usherati.
Mm. Mm.
Haujanisikia?
Amen.
Katika mji huu tuko makanisa, hata wengine wananisikiza, wamehusisha watoto wa watu. Na nisikize ndugu, yule mtoto unamsababisha apotee njia, hukumu yake iko juu ya maisha yako.
Yes. Iko juu yako. Amen.
Utudanganye na mavazi, utudanganye na pesa, utudanganye na magari, utudanganye na mali yako, hukumu ya Mungu i juu yako.
Yeah. Okopa ama.
Wewe ambaye umechangia watoto wa watu wapotee katika mji huu, wengine mmetumia pombe, mnalewesha watoto ili mlale na wao. Nyinyi
Namukuka.
ndugu, nisikize, mimi ninazungumza kile Mungu amenipatia. Fuata kile mimi ninasema,
Amen.
maana sitaki kuongeza kile sijapewa na Mungu.
Amen.
Mnatumia vileo kuwachanganya watoto wa watu ili mlale na wao.
Amen.
Lakini sikia, utafanya yale yote utakayofanya ufikie kwamba umefaulu.
Mina.
Lakini sikia, ole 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 ole!
Aha. Ole wako. Ole wako. Ole wako.
Yesu alisema mtu wa aina hii astahili kufungiwa jiwe na tupwe kwenye kina kirefu cha bahari.
Aha. Aha. Shingoni mwake cha baharini. Aha.
Sikia watu wa Mungu, siku moja tulikuwa na mtu dunia hii, alikuwa msumbufu, gaidi wa kuua watu.
Na kusikiliza. Aha. Aha. Aha.
Jina lake likajulikana kwamba ni Osama bin Laden.
Aha. Ayuko hivi sasa.
Alisumbua watu, lakini wanadamu tu walichoka na yeye, wakiongozwa na kijana yetu anaitwa Obama.
Aha. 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 Aha.
Akashika yeye kula Afghanistan, wakatoroka naye mpaka Marekani.
Aha. Aha.
Bible inasema, I mean, si Bible, taarifa zinasema walimtesa, wakamuua, na walipomuua wakasema huyu hata astahili kuzikwa katikati ya watu.
Aha. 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 Aha.
Wakamfunga kwa gunia na wakamfunga kwa ndege, na ikapeperuka na yeye katikati ya bahari, na wakaachilia Osama bin Laden.
Aha. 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 Laden ndani.
Mleba.
Ndani.
Ewe libale lyakhulindile we ewakhawulira ati ewe wonaka babana be babandu balakhubowa libale we nene bakhakhubowa libale takho bwebabile khaka ewe nowulile ewe libale ne bakhakhubowa ta.
Eh? Hey.
Ndugu, nisikie nikueleze, Obama ndiyo alifanya kama mfalme, lakini hata pia yeye kama hajatubu, jiwe limemngoja. Haujanisikia?
Amen.
Ni makosa kanisa langu, mmesonga wote huko. Sasa ninajua kuja hapa mkisema amen bwana. Mimi nasema kuja na mmesimama. Songeni hapa mkisema amen. Dada Esther, unasikia kweli? Si msonge huko. Sasa nyinyi pia mmesimama.
Amen.
Na nisikie.
Na kusikiliza.
Yeah.
Hii ni sauti ya Yesu mkombozi.
Aha.
Ndio.
Amen.
Hii ni sauti ya Yesu mkombozi.
Aha.
Ndio.
Amen.
Hii ni sauti ya Yesu mkombozi.
Aha. Aha.
Nisikize watu wa Mungu.
Na kusikiliza.
Ndio.
Ana uwezo wa kukomboa watoto.
Ana uwezo. Aha.
Ana uwezo wa kukomboa vijana.
Amen. Aha.
Ana uwezo wa kukomboa wanawake katika ndoa.
Amen. Aha.
Ana uwezo wa kukomboa wanaume.
Amen. Aha.
Ana uwezo wa kukomboa wanadini ambao mmeshindwa kuamini Kristo.
Amen. Aha. Ana uwezo.
Ndio.
Maana hii watu wengi ninazungumzia wamejificha makanisani.
Aha. Aha.
Hawa wanaosumbua na kutumia vibaya watoto wetu wamejificha makanisani.
Aha. Aha.
Wengine ni mareverend,
Aha.
mama region, baba section.
Dr. Region.
Nisikize, wengine mna mavalio mazuri ya kidini, lakini nyinyi ndio mnatumika vibaya
Amen. Eh.
Mungu.
Aha.
Mungu aliyechoma Sodoma na Gomora hajaondoka.
Aha. Ako.
Mungu aliyehukumu Sodoma na Gomora hajalala.
Yuko hai. Yuko hai.
Mungu aliyehukumu Sodoma na Gomora, Bible inasema yeye halali tena hasinzii.
Aha. Amina. Aha.
Yeye yuko kila wakati, anachukua hesabu ya matendo yako, anachukua hesabu ya mienendo yako, anachukua hesabu ya kila tabia unazozifanya.
Aha. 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 Aha.
Nisomee watu wa Mungu, mtu wa Mungu.
Hosea 4 kuanzia penyewe.
Soma.
Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli.
Sikia.
Kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi.
Neno mateto lina maanisha mashitaka au controversy au analawama juu yenu. Mungu analawama, anasikia kuwalaumu, ana mateto juu yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, mbona Mungu ana mateto?
Kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Hapana kweli.
Aha.
Hakuna kweli.
Wote ni waongo.
Wala fadhili.
Weka breki bwana. Kwa nini Mungu analaumu watu wake?
Hakuna ukweli katika nchi.
Kwa nini Mungu anawalaumu wanawake? Kwa sababu hakuna ukweli ndani mwao.
Kweli.
Sikia.
Amina.
Hata hivi leo kabla nikuje hapa nimekuwa Kiminini, nikiwa nikimshauri tena kwa ukali sana. Maana imagine mzazi, na hii ndiyo tabia wazazi wako nazo leo. Alafu watoto wetu wakishapata shida na matatizo kule wanakowasukuma waende kutafuta pesa, wanaanza kupiga kelele, serikali tusaidie tu watoto wetu, serikali saidia tu mtoto wetu. Na wewe ndiwe ulihusika kumtoa kwa mwanamume, ukamleta, ukampanga, ukampandisha ndege aende kwa Waarabu kuenda kukutafutia pesa. Nimemwangalia huyu mzazi mpaka nikasikia, nikamwambia ndugu, yani ingeliwezekana wewe ningelikurekebisha na kiboko.
Amen.
Mzazi wa akili, utamtoaje mtoto wako kwa ndoa aende kukutafutia pesa?
Atianilie.
Na wazazi wengi mnaonisikiza, haya ndio mmefanya. Kazi watoto wetu wanaenda kufanya na Waarabu ni kulala na wao. Na akikataa kukuwa mwanamke kwake wanawaua. Wewe unisikii? Watu wa Mungu, kama ungelikuwa na sikio la kusikiza, kama ungelikuwa na sikio la kupata huu ujumbe, ungelifanya mageuzi ya haraka sana.
Amina.
Na umrudie Bwana.
Amen.
Seme Bwana, nimekosa.
Amina.
Kama yule mwana aliyepotea.
Aha.
Kasema mbele yako Baba, na mbele ya mbingu.
Aha. Aha.
Mimi ni mchafu.
Sistahili.
Mimi ni mbaya.
Sistahili.
Mimi ni muovu.
Aha.
Mimi nimekosa.
Aha.
Ninaomba tu unirehemu.
Aha.
Na unikubali nilivyo.
Aha.
Kisha unisamehe.
Amina.
Unipokee upya.
Amina.
Nisikie watu wa Mungu.
Aha.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amina.
Mzee, unasikia sauti hii?
Aha.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amina.
Mama, unasikia sauti hii?
Aha.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amina.
Anawakubali wote wanaokuja.
Aha.
Wacha kujisaidilia huko.
Aha.
Kuja ulivyo.
Aha.
Huyu mwanamke mchafu alikuja na uchafu wake wote
Aha. na akakubaliwa. Alikubaliwa.
Eh?
Amina.
Eh?
Hakukataliwa.
Sifa Yesu.
Hakukataliwa.
Sifa Yesu.
Hakukataliwa.
Ewe.
Aha.
Kwa nini Mungu ana mateto?
Maana hakuna kweli katika
kwa sababu hakuna ukweli.
Yes.
Enda kwa ndoa za watu leo hii, mke anadanganya mume, mume ni muongo kwa mke, wazazi ni waongo kwa watoto, watoto wanaishi kupikana chenga na wazazi. Nisikize watu wa Mungu, wacha familia ya kinyumbani, kuja makanisani. Washirika ni waongo mno kwa wachungaji, kama vile wachungaji walivyo tena wadanganyifu. Hey. Haujanisikia?
Kweli.
Amen.
Haujanisikia?
Amen.
Haujanisikia watu wa Mungu?
Ni kweli.
Amen.
Haujanisikia?
Nakusikia.
Kwani sasa wacha niamini nyinyi Wabukusu tu, hata kama si Wabukusu.
Hey.
Hata mwenye alama au Bukusu.
Ehe.
Kweli niko na makanisa galio.
Hey.
Basakhulu ne muzima mwandolelele bana befwe.
Abakhubola.
Niko no makanisa galio ta.
Kaliwo.
Enywe segalio.
Kaliyo. Kaliyo mwana wefwe.
Yaani mama kanisa omubeyi. Nga mama tare yesi nali omubeyi.
Omubeyi.
Oli wicha lundi mzee wa wazee omubeyi.
Omubeyi.
Nono okhilwa ne bubeyi buno bwama wa khane bwama muofisi ya pastor yesi omubeyi.
Omubeyi.
Oluninanga kunyola askofu yesi omubeyi. Sikila akhube ali lera sino nyonyole sino. Bubeyi ni bwefwe khwakholelanga bandu chikarata. Unajua pia mimi nimekuwa kwa mkora wa aina hiyo. Nilikuwa mkora mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe punguza hiyo.
Amen.
Punguza hiyo bwana. Punguza sauti wewe. Eh?
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi pamoja siku moja na mwenzangu tulisoma naye primary, alikuwa anaitwa Makili. Tukaenda na hiyo ujanja Kililili Market. Tanzania si pesa, Uganda si pesa, Kenya ndiyo pesa. Tanzania si pesa, Uganda si pesa, Kenya ndiyo pesa. Kenya ni bahati yako. Kenya ni bahati yako. Kenya ni bahati yako. Na tunazungusha pesheni. Tunazungusha pesheni. Na ukora mkubwa sana. Ewe. Wahubiri wakabeba hiyo ukora wakapeleka kanisani.
Kweli kabisa.
Tolea huku ndio upokelee huku.
Aha. Aha.
Nisikize.
Aha.
Hatujakuja na hiyo biashara.
Amen.
Na tumekuja kuleta maarifa ndani mwa mtu. Na iwapo utakubaliana na haya maarifa, utoke katika huo utoto.
Amen. Amen. Amen.
Utoke katika huo ujinga.
Amen.
Utoke katika huo mtego na huo usumbufu.
Amen. God bless you.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, acha niwaambie.
Aha.
Mimi nilisoma miaka mbaya, hakukuwa na basari dunia hii.
Aha.
Ikafanya mimi sikumaliza high school yangu.
Aha.
Haujasikia?
Aha.
Mimi I did not complete my high school
Yaani hakumaliza shule chuo chake
because of school fees.
kwa sababu ya pesa.
Sikukuwa, baba alishindwa, mama akashindwa, nikatamani nikashindwa, hadi nikatoka.
Aha. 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 Aha.
Kama vijana wengine nikaingia uraibu wa pombe.
Aha.
Hii bangi mimi nilijaribu bwana.
Aha.
Sikuvuta nikaendelea, lakini nilijaribu.
Aha.
Sigara nilijaribu.
Aha.
Kitu niliingia na kichwa na miguu ilikuwa pombe.
Aha.
Juu ya hizo vitu zote nilihusika. Imagine ninahusika, lakini tena mimi ndio nilikuwa choir master Chepkaka Parish.
Chebukaka Parish.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasadiki kwa Mungu mmoja
Ninasadiki.
ndiye Baba yetu Mwenyezi.
Ninasadiki.
Nikitoka hapo changa. Nikitoka hapo busa. Nikitoka hapo ese nabolile likolomi nena mesitosi lukembe lwase natila mukhono necha sanalu nga nicha nima nakanisia omukhebe atila kakheba nekangobosele alunari andise nisomanyile bana bebe bana luno sio yayo sio khuranga syakhembwa Andi ndi bwene yeye. Lola. Lola. Nosima mayi khorure bwene wiche khuche mwikulu.
Wele wesi.
Ewe sokhwawulila ta.
Amen.
Papa, rure bwene eyo. Eyo bunyaka buliyo. Ebusia eyo bunyalu nibwo. Bisieno busa byongene biliyo. Sokhumbulila ta. Kwa nini Mungu anateta? Kwa sababu hakuna ukweli. Hakuna ukweli.
Kwa sababu hapana kweli.
Hapana.
Wala fadhili. Wala kumjua Mungu.
Sikia vizuri, watu wa Mungu. Fadhili inazungumza ni tendo la huruma.
Huruma.
Au ni tendo la ukarimu. Mtu ambaye amenisikia sema amen.
Amen.
Sifiwe Yesu.
Amina.
Na kwa nini Mungu anadai fadhili? Na haswa upande wa fadhili.
Ndio.
Haiko sana kwa washirika, iko kwa wachungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana sisi tunaohubiri.
Amen.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wahubiri wenzangu wamewawekelea hata watu ambao hawana nguvu. Imagine kuna watu hata hawana nguvu ya kubeba mbu kwa maisha yao, lakini umemwekelea mzigo wa kukununulia wewe gari.
Amen.
Sijui kama mmenisikia.
Amen.
Kweli.
So wakhambulirakho nga nakhaloma.
Amina.
Ne yakhaba nokhawulile ta, khenomaloma ka Yesu.
Amen.
Kuna mtu ambaye hana uwezo Hata ya kubeba mbu.
ya kubeba mbu.
Khusuta busa sing'eng'e.
Sing'eng'e.
Yani hata nesimuluma nafwa. Eh?
Wa.
Lakini niyo olabolelanga oli rusia nyonyole chikhabi. Rusia nyonyole chikhabi. Yesu nga kabona kimima kienekio, endalo ndala kacha kala amala kema asikolosie khurusia.
Kalengelela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasimama mahali pa kutolea sadaka. Wazee wakakuja. Wakaweka. Wamama wakakuja. Wakaweka. Kila mtu na staili yake. Kisha akatokea mama ajuza. Maskini asiyejiweza. Pia akakuja akaweka. Yesu akasimamisha ibada. Hey!
Amina.
Kasimamisha ibada. Kasimamisha ibada. Na akawaita mitume. Kasema, "Mitume, kuja. Kuja haraka. Pia angalia hapa."
Yes.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Amina.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Wakidhani ya kwamba angelisifu wale wametoa pesa kubwa. Wakifikiri alikuwa awasifu wale wametoa pesa nono.
Aha.
Yaani nikihubiri hivi nahubiri na huruma ndani mwa moyo wangu.
Ndio.
Kwa sababu leo hii tuko na wahubiri walionunua tu kazi wahubiri.
Yes.
Walinunua kwa bishop.
Ndio.
Wawe wahubiri. Haujasikia?
Kweli.
Haujasikia?
Nimesikia.
Ndugu, umesikia vile nimesema?
Nimesikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini nisikie. Ufanye. Kuna gavana wetu anasemanga sana kila saa ni uchaplisi. Uchaplisi. Wewe mhubiri na hii uchaplisi yako. Wewe hujasikia? Wewe fanya tu hii uchaplisi yako.
Aha.
Ninarudia, wewe fanya tu hii uchaplisi yako.
Aha.
Mwenye mioyo amekungoja.
Amen.
Mwenye maisha amekungoja.
Amen.
Mwenye hawa watu wamekungoja.
Aha.
Ndugu yangu, dada yangu, jihadhari kabla ya hatari.
Aha. Aha.
Maana kutakapozuka hatari, hautajiponya, hautajiokoa, maana kitakuramba.
Aha. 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 Aha.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu akasimama karibu na kile kikapu.
Aha.
Na akawaambia mitume, huyu mjane
mjane huyu, ametoa zaidi.
Unajua, makuhani walisikia ni kama wafanye namna gani huyu jamaa. Yaani anadharau hawa wanatutoleanga fungu la kumi kila.
Aha.
Wewe.
Ndio.
Nekhoyela Yesu. Nekhoyela Yesu.
Amen.
Saliyo linga Wele.
Zaliyo tsa, zaliyo linga Wele.
Zaliota.
Yaani ndugu Linus, ningekuwa na kiboko. Tupa chini hiyo simu yako.
Zalioli gawele.
Wake up. Ewe. Bible inasema Mungu ana mashitaka au anateta kwa sababu hakuna ukweli. Pili, hakuna fadhili. Hakuna mtu anahurumia mwingine.
Kweli.
Na watu wa Mungu sikia. Watu wengi wameteseka mikononi mwa shetani kule nje.
Amina.
Wameteseka mikononi mwa wanasiasa.
Aha.
Wameteseka mikononi mwa wanaukoo.
Aha.
Babandu bayipwa sibi wase. Nyoka ameyi kechaliwo kana anyole siulukho.
Amina.
Lundi nyekengiye musinyasyo sibira binyasyo byenje.
Aha.
Pole. Pole. Oh.
Yaani mtu ameteswa na shetani.
Oh.
Na amekubali tu, ameamua kuja apate neema, angalau afarijike maishani.
Ndio.
Kumbe ni kutwikwa mizigo mingine mizito zaidi. Sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema namna gani, ndugu?
Amina.
Hosea, lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli. Kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi.
Anasemaje?
Kwa sababu hapana kweli wala fadhili.
Kuna fadhili.
Wala fadhili. Wala kumjua Mungu katika nchi.
Aha.
Aha.
Endelea tena. Sababu nimeona saa imeisha, giza linaingia.
Hapana,
itabidi tu niharakishe nimalize.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Likhuwa mbao, lakini kila mwenye unampata ni kuapa kwa uongo tu. Haki ya Mungu. Ne kamanyile busa ali kakisile omukhasi okhali omukhasi wewe ta. Lakini haki ya Mungu. Akisile omusecha okhali omusecha wewe ta. Ne kakhayile busa ali haki ya Mungu. Nisikize. Bible inasema wanaapa kwa uongo.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Hawana neno ila kufanya viapo vinavyodanganya.
Wanavunja ahadi. Na kuua.
Enda kwa ndoa.
Na kuiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafanya nini? Wanaua.
Wanaua.
Aha.
Wanavunja ahadi.
Wanavunja ahadi.
Na kuua.
Na kuua.
Na kuiba.
Na kuiba.
Na kuzini.
Na kuzini.
Kuruka mpaka.
Kuruka.
Kwa, huwa
damu huguzana.
Huguzana na damu.
Rawe break. Yesu asifiwe.
Amen.
Khanibale kamakhuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kesa nibale.
Ndio.
Ate wakhalekha khuwulila. Kabla wulila. Embe ebira mungaki ino. Ekhebukula bushuhuda bwange.
Ndio.
Bible inasema nimeweka mbele yako mbingu na nchi.
Aha.
Sitoe ushuhuda.
Aha.
Hata wewe ukikosa ushuhuda huu.
Aha.
Mungu, ha.
Aha.
Nisikie ndugu yangu.
Aha.
Bible inasema, Mungu ana mateto.
Aha. Aha.
Anateta na watu wake.
Wakao katika Aha.
kwa sababu ya vitu hivi. Cha kwanza, Hakuna ukweli.
hakuna ukweli. Aha.
Pili, hawana huruma.
Aha. Hawana huruma.
Ya tatu, hawamjui Mungu.
Aha. Hawamjui Mungu.
Na ukitaka kuwafundisha njia ya Mungu, wanaanza kukuambia, nani wo mwana busa?
Aha. Aha. Aha.
Sonyala wanje.
Aha.
Ese wefwe.
Aha.
Ewe, ewe.
Wewe.
Ewe nyonyowa.
Aha.
Niye khuli khukhusikhe.
Aha.
Ata nge mundekeresa bakali.
Aha.
Ate wenywe ta.
Aha.
Wawuya yo khale.
Aha.
Ata walekha basasi bapa sibi busa.
Aha.
Omenyile weng'ene.
Aha.
Ewe wefwe.
Aha.
Ewe soli omusiliwe.
Aha.
So wame.
Wewe.
Haleluya.
Bible inasemaje?
Aha.
Hakuna ukweli.
Hakuna ukweli.
Hakuna fadhili.
Hakuna huruma.
Hawamjui Mungu.
Hawamjui Mungu.
Halafu inayofuata, Inasema wanaapa kwa uongo.
Wanaapa kwa uongo. Uongo.
Wakificha makosa yao.
Aha.
Na unajua, by the way, watu wengi wanaopenda kutumia viapo wana makosa mengi sana.
Aha. Aha. Aha.
So that afiche makosa, anakwambia, "True by God. Listen to me, true by God. Haki ya Mungu kabisa. We, bungali bubwene nechube ngwise." Sina ta.
Kwa ajili hayo.
Ruka, rudi juu tena bwana. Pale mstari wa kufuata huo wa pili.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Aha.
Na kuvunja ahadi.
Wanavunja ahadi.
Na kuua.
Sikia vizuri.
Aha.
Wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Aha.
Kila taarifa Mume ameuawa. Taarifa. Mke ameuawa. Kila taarifa. Fulani ameuawa. Hivi vituko vinafanyika kwa sababu gani? Ya wanawake na wanaume kuvunjania ahadi. Ulimwahidi nitakuwa mwaminifu. Ukamwahidi ni wewe peke yake. Ukamwahidi sitakuacha hadi kifo kikutenganishe. Lakini nocha khu Facebook ya mayi ata ali ne chimbuchi khumurwe. Baye. Baye.
Sisa.
Mayi ata kamarango kanyalile, lakini kenya afware busa sikendela yesi nakendakho ebindu, naye yenya khukesia eminikala ewe. Ne lukhali luswa lwe makombe ewe.
Ewewe.
Omusakhulu ata chimbafu chaambanile, khaba ne wacha khukenda okenda burakachanile busa oli niye bakhebile, lakini wesi osi lole, lole silingwa sie makombe.
Shindwe.
Lola silingwa sie makombe. Enywe sekhamumbulila ta. Bible imesema, ninateta kwa sababu wamevunja ahadi.
Wamevunja.
Si waaminifu. Tuko na wandugu tuliwabatiza. Wakasema baada ya kubatizwa, tutamtumikia Mungu. Lakini alipotoka tu kwa maji,
Ameepa.
Kakobola waneko.
Amina.
Ekadi ya baptism mumufuko, lakini amenyile wa Walunywa. Sokhaumulila ta. Musitabu sie dini balinda sa oli wafwile bacha khusikha, bali Gabriel Masinde kaba namba 330 mukanisa mwefwe. Ne kimiaka kiosi kamenya Walunywa, Walunywa kamwirire.
Amen.
Tusaidie.
Walunywa.
Hey!
Amina.
Wameivunja ahadi.
Amina.
Pili.
Na kuvunja ahadi. Kuua.
Wamefanya nini?
Kuua.
Sema wameua.
Wameua.
Lobali baberi.
Wameua.
Na hii mji, hii mambo yote Mungu alinipatia usiku kwa sababu ya huu mji. Khulikho ne balosi bandolelelana. Tuna wauaji wanasikia hii habari.
Ndio.
Lakini atukuzwe Mungu wetu. Maana alipeana huu ujumbe na maneno mawili.
Yes.
Urekebishe upone, au ukatae uhukumiwe.
Amen.
Na alafu hukumu utaipata ni hatari na kali mno.
Kweli.
Maana amesema mauti yako.
Amen.
Mnaenda wakati wa kulia. Khowekanile mayi.
Rudi nyumbani.
Khowekanile baba.
Rudi nyumbani.
Khowekanile ewe.
Rudi nyumbani.
Rura musifwabi sienesio.
Rudi nyumbani.
Rura mubunyalu bwenobwo.
Amen.
Rura munjeko che bubwonaki.
Rurayo mayi.
We soma bwana. Ndugu Kibenji, I'm going to deal with you.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Hawa wandugu achana na wao. Huyu ndugu wa Agrovet nilimuona. Ndugu, wewe ni mzuri tu. Lakini wewe sikia tu hii mahubiri.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Alafu?
Kuvunja ahadi.
Wanavunja ahadi.
Kuua.
Wanaua.
Kuiba.
Ni wezi.
Kuzini.
Wacha bwana. Ngoja hivi tu tuende tu moja kwa moja. Hata nilisema wacha pimia mimi bwana. Si wewe ulinipea ujumbe? Wewe. Ulinionyesha program, wacha weka parking. Mimi nihubiri. Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ha? Watu wameua mpaka anaua mtoto wake.
Ndio.
Juzi kumetendeka kisa kibaya sana hapa kwetu ninakozaliwa. Ese salwa Abokolia. Abokolia nani Abokolia? Niye ese salwa. Ombunge weneno waba wenyu, ombunge weno George Captain. Ne kafwa becha basikha bulime bwabwe buwa buli bwefwe buwa bwitirawo. Khunywa kamechi musebele ye bulime bwabwe. Bechile bakhola sikholwa simayanu. In fact, huyo mtoto hajazikwa, mtoto wa miaka 9. Anarepiwa, ananajisiwa mpaka akakufa. Na wanammwagia acid. Alafu kufuatilia mtu amefanya.
Ndugu. Huyu ni ndugu yangu. Mtoto wangu si mtoto wake? Bungali namwe ta?
Ndio, bungali kabisa.
Basale khe mundekeresie khenoma mala musisa.
Sawa ya.
Khekhukobolele liria nilio bele ata abele ne khukhamanya ata Wele ta. Basasi bakhwekia.
Ndio.
Omusasi omulayi. Omusasi omulayi we liba lilayi nali papa. Sokhola kumusachalo no wesikhana tawe. Semwambulile ta, ni mwakhaloma muli amen.
Amen.
Sokhola kumusachalo nomwana wowo omukhana ta.
Amina.
Lakini sayi omwana afwalile siketela, ne papa niyo khokenda naye, "My daughter, my daughter, my daughter." Nisikize. Mtoto wangu ni mtoto wako. Sasa sikia, huyu anachukua mtoto wangu wa miaka 9 na yeye, yani baba mtoto, ndugu yangu, ndiye anachukua mtoto wangu, anamnajisi, anamuua na anamwagia acid.
Amen.
Na hata likionekana la kushangaza, si haya mambo yanafanyika? Wapendwa mnaonisikia, hayafanyiki?
Inafanyika.
Na alafu nisikie, hivi vitendo vikifanyika, hawa wa familia zote mbili, mmoja ni Sajini Bendera. Wanaitanga hivyo? Sajini, I don't know how to pronounce well.
Sajini Bendera.
Huyo ndugu.
Sajini Drum.
Alafu mwingine, hata nikisema ninasikia kulia. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu apeanaye rehema atuhurumie.
Amina.
Bible inasema namna gani? Wameua.
Wameua.
Wanaua.
Wameua.
Wengine wamewekea watu mitego mpaka akaenda akakufa.
Ndio.
Nisikie watu wa Mungu. Hata kama ulifanyia mbali, ni mbali kwetu, lakini si mbali kwa Mungu.
yeah, Yeah.
Wengine mnatumia tu remote. Uko hapa lakini una remote kill people far away from where you are.
Yes.
You remote kill. Uko hapa lakini watu Bungoma wanauawa na wewe. Unatumia tu remote. Ne wefumia oli ise nanumbiraho. Okhola welukha ta. Ta. Ta.
Amina.
Chichatile Walunywa. Chikhakhutile newe omwiri. Sowambulile ta.
Walwona kalinda anyuma.
Asante.
Ndugu, wameua, alafu
wameiba, kuzini,
wameiba, wamefanya uzinzi,
kuruka mpaka, Na damu, kugusana na damu.
Lola. Siku hizi heshima, wanawake hawana heshima. Ndugu, na hata hii tabia kwa makanisa. Ati umekuja dada, dada wa kanisa, makosa mmesimama mbali. Kimbia Esther mbio. Ndugu, dada unajua kukimbia kweli? Si umedancing hapa, si ukimbie na wewe. Yaani ati ni dada wa kanisa sasa mkikutana, "Bwana asifiwe dada." Ewe. Kamene ako khokhole nomukhasi womusitani.
Amen.
Sowambulile te wewe.
Amen.
Haujanisikia?
Amina.
Ewe. Esther, nimekutumia hivyo kwa mfano. Usirudie siku nyingine kunisalamia hivyo.
Amen.
Mimi niko na mke wangu wa kugusa kifua chake. Haujanisikia?
Amen.
Eza ni wa Jose.
Amina. Apewe sifa.
Bible inasema wameruka mipaka. Na watu wanaruka mipaka na kifua tu. Wanaruka mipaka na kiburi tu. Wanaruka mipaka. Ewe. Ewe yebonia busa. Enda alele hoyichi. Lakini kwa sababu saa imeisha.
Ndio.
Hiyo, Mungu akitujalia tufike kesho. Mimi nitahubiri tena.
Asante.
Yesu wa neema.
Barikiwe.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mungu akitujalia wadada.
Amen.
Mungu akitujalia.
Amina.
Nitahubiri kesho.
Amen.
Mungu akitujalia uzima.
Amina.
Nitahubiri.
Amen.
Wacha tusimame juu. Yale umetendea wengine wetu, mtendee huyu.
Inaweza onekana mzaha machoni pa wanadamu, lakini Yesu unayepokea watu wako, mpokee huyu. Wewe uondoaye mateso ndani mwa maisha ya watu wako, ondoa haya mateso, ondoa Bwana. Wewe uondoaye na kusamea kila aina ya dhambi, na Bible inasema wewe ukisamea haukumbuki. It doesn't matter. Siku moja ulipokutana na Paulo aliyeua watu wengi, ulimsamea, ulimsamea na akatumika, akatumika na wewe. Msamehe huyu ndugu, msamehe na umfungue kwa jina la Yesu, amen. Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa.